Na tegemeeni mimi ziara zangu siwajulishi. Niliwajulisha hawa tu kwa kuja nao hapa. Siwajulishi. Kwa sababu nyie mmezoea kwamba waziri akiwajulisha mnafanya maandalizi, mnaweka check up mabasi yenu vizuri, kumbe huku chini kuna uozo. Ndio maana nataka nijue mtu wa UDART yuko wapi. Mimi waziri niko hapa. Funga safari. Toka ninatoka pale dakika 10 zimeshaisha. Funga safari, peleka abiria huko. Tuko pamoja? Hayo ni maelekezo yangu kuanzia leo. Umenielewa? Dakika 10 abiria watakao wakae hapa. Sio unaweka watu saa nzima au nusu saa. Ni kinyume na utaratibu. Tumeelewana? Tumemaliza. Kwa nini wakati mwingine watu wanalalamika sana, nyie watu nyie mpo hapa na ndio wanatoa huduma?
Halo?
Kwa nini watu wengine wanalalamika hapa? Wanasema mabasi yanapita vituoni hayachukui watu, wanakaa masaa mawili na nyie mpo mnatoa huduma. Kwa nini?
Hiyo sio kweli. Magari yana utaratibu wake. Kuna magari ya express na kuna magari ya kawaida. Magari ya express yana vituo maalum vya kusimama, gari ya kawaida yanasimama kila kituo. Kwa hiyo labda kama limejaa la express ndio linapita, lakini kama halijajaa haliwezi kuruka vituo.
Watu wanakaa masaa mawili.
Sio kweli mheshimiwa, sio kweli.
Sio kweli wewe, kwa sababu uko hapa watu wanakaa masaa mawili
Na tunazunguka kote, tunazunguka kote kwa ajili ya kuangalia.
Kwa hiyo unaniambia wale ambao wanalalamika, wengine wanalalamika sio kweli.
Sio kweli, masaa mawili yani ina maana tuna magari yani mmoja linaenda linarudi liko hilo hilo moja, kwa sababu dakika 45 kutoka hapa kwenda Kivukoni, dakika 40 kutoka.
Shida yao ni nini? Mabasi yanapita wanayaona, lakini hayasimami kuwachukua.
Yani abiria wetu wengi wanapenda magari ya express, hiyo ni ukweli. Na express sisi ziko gari idadi nani maalum, haikuwekwa mengi kama yanavyotosheleza kutokana na magari, idadi ya magari yetu tuliokuwa nayo.
Wao watendaji wenyewe hao wafanyakazi, tatizo liko mpaka kwenye tiketi pale. Unaweza mkaja asubuhi mkajazana pale, mkishafika kujazana eti mtoa tiketi anabaki mmoja, vidirisha vingine vyote hamna hata vimefungwa. Watu mnajazana tu.
Na hili leo nimetoa maelekezo.
Unapofika hapa kituoni, wanapaki magari yao kule, mnapanga foleni, gari zimeshajaa siti, wanasubiri pale pale, tunakaa karibu masaa matatu, tuko kwenda Mbezi hatuendi. Wanakalisha mabasi yao, baada watoe basi pale wapeleke mbele, waendelee kujaa, wane haraka waendelee kujaza. Kuna wagonjwa walikuwa kwenye mistari wanashindwa kujaa,
Hoja yako hiyo, kwa nini mabasi yanakaa muda mrefu na mimi mengine nimekuta hapo katika basi? Kwa nini mabasi yanakaa muda mrefu kwenda huko?
Mabasi yakae muda mrefu. Njia yetu ya Mbezi sasa hivi iko clear sana.
na ukiwaambia wanakukamata,
Yaani issue iliyokuwa hapa, hizi gari zinapanga kiu kama hivi zilivyokuwa Mheshimiwa Waziri.
ukiwaambia wanakukamata.
Naomba nikwambie mimi ni mfuatiliaji. Si umeelewa eh? Wewe hapo umedeclare kwamba linakaa dakika ngapi? 10. Mimi ni mfuatiliaji. Nitakuja kuhesabu hapa bila wewe kufahamu. Kuja kuona. Naam ndugu yangu.
Kule Mbezi unajua kabisa ngoja niwe Kimara nikajisaidie. Unafika hapa mtu anakuambia huduma hamna. Kuna askari mmoja yuko hapa ambaye ni afande mama, huyo ndo anayetusaidia. Ukimwondoa hapa, ina kuna siku kwanza nikojoe hapa. Ukaambia wewe koja tu ukamate. Hamna mtu mwenye shida na wewe. Ukipata mwanya ukiingia kule unauliza jamani choo kimejaa. Wanasema hamna, mbona hata wateja tuwaoni. Wakati tukienda kule tunalipa, huku tiketi tunalipa.
Eneo hilo mwenye kuhusika lazima lisimamiwe vizuri. Watu wa UDART, eneo la mabasi hapa linatakiwa likae sio zaidi ya dakika 10. Haitakiwi basi likae baada ya masaa mawili au ngapi, yani linasubiri watu mpaka basi lijae. Hakuna basi kujaa. Lazima hapa basi likae kama dakika 10, dakika 10 limejaa halijajaa, lazima liondoke. Maanake huo ndio maana ya mwendo kasi, watu wafike maeneo nini kwa haraka. Kwa hiyo nataka vitu hivyo nini virekebishwe. Nafahamu barabara zetu hizi tulipaswa kuwa na mabasi 300 na ngapi na 5. Lakini ninyi mna operate kwa mabasi mia ngapi? 140. Na ninafahamu mabasi 140 muda wote nini, wakati mwingine mengine yameharibika kwa sababu mengine yameingia maji na hivi. It's well and good. Kikubwa zaidi mnataka kufanya muongeze maarifa zaidi ya management ya jinsi gani mtafanya kuweza kuwaopoa watu walipokuwa wamekwama vituoni. Haileti picha nzuri, watu wamekaa vituoni afu wanaona mabasi nini yanapita. Lazima muwe na utaratibu wa communication. Wapi wa watu wamekaa muda mrefu hawajapata usafiri. Sio jambo jema, watu wanahangaika muda wote wakati ninyi ndio watoa huduma. Lakini vile naomba lazima mjipange. Na ndio maana sasa hivi serikali tumeamua si muda mrefu tunatangaza hii kazi tena upya, kuwapata watoa huduma wa moja kwa moja. Kwa lengo kubwa ni kwamba tuwe na watu ambao watatoa huduma hii ya basi nini iende vizuri. Kwa hiyo nyinyi lazima mcreate confidence kwamba mnaweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo jambo la msingi leo hapa nimetoa maelekezo. Kuna kero ya wananchi wanavuka hapo, wanashuka kutoka Kimara kuingia katika geti, geti zinatumika mbili au moja. Watu wamekaa msururu kama wanaenda katika maduka ya kaya. Kwa hiyo mtu anani wa DART na mtu wa UDART, hakikisheni kesho madirisha yote kuanzia kesho yawe yanafunguliwa. Ongezeni vibarua.
Kuna vijana wengi wako mtaani wanatafuta kazi ya kunani hapa. Mnashindwa kuweka katika mageti hapo, waende wakapata riziki yao, na lakini watu wananchi wa nani? Tumieni akili nyingi, sio kama kila wakati mpaka kiongozi aje kuelekeza. Ni jukumu lenu. Kwa hiyo kesho, kuanzia kesho nataka nione mageti yote yanafunguliwa. Kuna watu wana tiketi zao wanakuja wanaonyesha tiketi wanapita. Sio mtu ana tiketi afu anaanza kukaa foleni, anafunga foleni kama subiri duka la kaya. Hayo ni mambo mnataka mtafakari nyinyi. Ongezeni vibarua, vijana wapate ajira, watu wananchi wasafiri kwa muda. Alafu pia lazima mna watu muda wote wanafanya monitoring, communication ya simu. Simu zipo. Wapi watu wamekwama? Kimara wamekwama, Ubungo wamekwama, Manzese wamekwama. Mnapiga simu haraka, mnatoa basi nyingine haraka. Sio watu wamekwama, kuna mabasi mengine yamepaki hapa. Maana yake nini? Mnawatia kero wananchi. Mwananchi hawezi kukuelewa. Watu wengine wamekwama, alafu kuna mabasi mengine yamepaki pale, watu wamekaa. Kuna watu wengine wanaenda kunywa chai, saa nzima wanakunywa chai. Watu wako katika crisis ya usafiri, watu wengine wanakunywa chai, mtu ana kitambi chake anakunywa chai. Mnatia kero kwa wananchi. Mimi sitaki kuona basi limekaa limepaki wakati wananchi wanahangaika hawana basi. Ukienda gerezani kule, wananchi wako gerezani wamekaa, mabasi mengine watu wamekaa, afu watu hawana hata, mtu anavuta fegi yake tu hana hata matatizo. Hatuna utaratibu huo. Hangaikeni, tuko hapa kwa lengo la kuwahudumia nini? Watanzania. Kwa hiyo sitaki kuona mabasi yamepaki unnecessarily, alafu watu wamekaa vituoni wanasema basi sijui limefanya nini. Najua kuna shedo maalum ya kupumzisha mabasi, lakini wakati mwingine hiyo shedo nyingine haiko hivyo kiutaratibu. Ingine inasababishwa kero za ninyi wasimamizi, haisimamiwi vizuri. Kwa hiyo nimesema ni marufuku kuona kwamba watu wanapata shida afu mabasi mengine yamekaa, watu wamekaa, watu wana nini. Unless otherwise hiyo kipindi maalum basi inapumzishwa kwa muda wake ule maalum. Na nyinyi DART hakikisheni mwasimamia wa vizuri. Manake hawa wanajiona kama nani, ninyi msiposimamia kuangalia mambo hayaendi vizuri. Kikubwa zaidi, toka asubuhi ninapita nimeona hali ile vizuri, nimeanzia kule Kimara mpaka nimefika hapa Kivukoni, hali halisi inaenda vizuri. Isipokuwa kikubwa zaidi nimeendelea kutoa maelekezo kwamba kuna sehemu zingine utakuta mageti inatumika geti moja au mageti mawili, watu wengine wapanga mstari. Nimetoa maelekezo kuanzia leo, nataka mageti yote waweke vijana, wahakikishe kwamba watu wasafiri wapate huduma kwa haraka. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba wakati mwingine ni kwamba mabasi ya mwendo kasi yanapita. Kwa hiyo jambo kubwa hili ni wenzetu hawa watoa huduma hasa wahakikishe waendelee utaratibu wa kutoa elimu, kwa sababu kuna mabasi mengine ni mabasi ya express huwa hayasimami vituo vyote. Kwa hiyo mtu anapoona kwamba amekaa kituoni afu kuna basi linapita, yeye anaashumu kwamba lile basi linakataa kuwapakia, kumbe ni kwamba lile basi ni basi maalum, basi la express. Akija jambo lingine ni swala zima la uzembe tu, wakati mwingine watu kutowajibika vizuri. Na kwa hiyo ndio maana nimetoa maelekezo kwanza, kuanzia leo kila mtu katika eneo lake ahakikishe anafanya kazi yake vizuri. Hatutaki kuona watu wanapata shida. Lakini siku za nyuma, wakumbuka watu, nimetoa maelekezo ya matumizi ya mabasi ya Bombardier yanayotoka Mbezi kwenda kule kuja Kimara, kwamba inapotokea katika peak season watu wakiwa wengi, basi yale mabasi tunaita Bombardier yaweze kuchukua abiria yatoke kule Kimara kupeleka gerezani au kutoka abiria kutoka kule Kimara kuleta hapa Kivukoni. Lengo letu kubwa ni kwamba katika mabasi tuliyokuwa nayo lazima yatumike vizuri na kero ya usafiri iweze kupungua katika jiji la Dar es Salaam, na hususan wale watu ambao wanatumia mabasi ya mwendo kasi. Ambao lengo letu ni kwamba tuende hapa baadaye katika hii awamu ya kwanza kwanza peke yake, kwa kutokana na ile design yake inahitaji mabasi yapatayo 305. Lakini mabasi yanayotumika sasa hivi ni 140, na wakati mwingine utakuta katika hali za mvua mabasi mengine yako katika service, sio muda wote utakuta mabasi yanafanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine utakuta mabasi kati ya 100 au 120 yanafanya kazi. Kama mabasi yatakiwa 305, lakini yanafanya kazi kama kati ya 110 mpaka 120, inaonekana hapo kutakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo ndio maana kwamba tumetoa maelekezo hapa katikati, kuna mchakato kutoa mtoa huduma moja kwa moja ambaye atakuwa na uhakika wa kuweka mabasi yote 305. Lakini zoezi hili lilikuwa kidogo na mambo mengi, hasa yaweze kufanyiwa kazi ya swala zima la kisheria na mikataba, jinsi gani manunuzi yaweze kuwepo na utaratibu wa uendeshaji. Kwa hiyo jambo hilo sasa hivi limekamilika na takriban si muda mrefu sana, ndani ya wiki moja nadhani au wiki moja na nusu, basi tangazo sasa la kupata mtoa huduma moja kwa moja litatolewa katika vyombo mbalimbali vya magazeti ya serikali na magazeti binafsi. Lengo kubwa ni kwamba Watanzania sasa wale waliokuwa tayari kuweza kutoa huduma katika mradi huu ambao ni mradi wa kifahari kwa nchi yetu waweze kujitokeza, basi waweze kuwa miongoni mwa watu watatoa huduma katika mabasi haya. Kwa hiyo imani yangu kwamba jambo hili sasa litaenda kutatua kabisa kero ya usafiri katika mabasi ya mwendo kasi na watu watajivunia fahari kubwa ya kazi yao inayofanyika. Lakini binafsi naomba nimshukuru sana msajili wa hazina toka alipoanza kusimamia vizuri katika upande wa UDART. Sasa naona kwamba kwa kiwango kikubwa mapungufu mengi mbalimbali yameweza kupungua, na mimi na imani kwamba tutapoenda huko tunaenda sehemu nzuri sana na salama zaidi katika usafiri wa mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri, leo ni siku ya mwisho kabisa kumaliza mwaka.